Mepesi ya kunyakuliwa. Ukifa usione tatizo. Ukifa usione tatizo, maana unakuwa umetangulia. Ila sisi wengine tufunge ili tuwe wepesi kunyakuliwa. Msiogope kufa.
Kenya.
Msiogope kufa. Wakafunga pamoja na watoto. Sasa Yesu anakuja. Kwa hiyo yote vile chakula kiliisha. Uzauza vya kuuza viliisha. Wamefunga. Mtoto wa kwanza kafa amezika. Mtoto wa pili kafa amezika. Juzi ndio kuna mtu kaitonya serikali. Juzi, juzi, sio juzi ya kiroho. Juzi. Kama sio juzi basi iwe jana ya juzi. Kaambia huko watu wanakufa eti Yesu anarudi. Serikali ndio ikaenda kule. Nini wewe Makenzie? Kaniambia Mungu. Wameshika. Sasa mimi alivyoenda tu polini akasema Yesu anarudi. Kwa sababu niliona yani amekosa tu mwalimu mzuri. Yesu akawa anakataa kuweka alama ya msalaba kanisani, sanamu. Vingi alikuwa anakataa vingi. Hizi elimu hizi yeye aliziita dhambi in general.
Choma vyeti.
Yaani elimu ya ulimwengu hii.
Choma vyeti ukiokoka.
Kufanya kazi za kuajiriwa aliita dhambi in general. Biashara dhambi na nini dhambi.
Tuishi wapi sasa?
Lakini mahubiri yake aliyokuwa anahubiri mwanzo yalikuwa yanaonyesha ni mtu aliye na dhamira ya kutenda wema wa aina yoyote, kikubwa uwe ni wema wenye hatima ya kweli. Akakosa maelekezo mazuri, katumbukia kwenye ufunuo na ndoto, na Mungu amesema vitu ambavyo ni wazungu walileta. Akawa anawatukana wazungu wakati yuko kwenye uelewa wa wazungu na makusudi ya wazungu. Akaniambia mchungaji wake anaitwa Timothy yuko Mombasa. Kwa sababu Kenya na 2016 17 ndio alimtaja kama mmoja ya mhubiri ambaye ana dhamira njema Kenya. Kuna Wakenya walimsikia. Na ni mmoja ya mhubiri Kenya ambaye nilikuwa nimetaka aje na alikuwa ametaka niende kwa sababu pia alikuwa ananifuatilia. Kwa hiyo baada ya kusikia, achana na yule kiana niliyemtaja wakati nahubiri ndio ushindi. Yeye yuko Marekani yule sasa hivi ya injili injili.
Chana navyo.
Ameshaanza ujinga. Sasa nahubiri Facebook tu na maneno mepesi. Mepesi ya kawaida. Achana ile. Sasa huyu nilimpigia simu akaniambia mchungaji wake, sasa hivi Mungu alimtokea amemwambia corona hii watawalazimisha kuchanja, watalazimisha barakoa na itakuwa dhambi na mtakuwa mmekubali namba 666. Kwa hiyo wenyewe wameenda mahali ambapo hawezi kukutwa. Nikasema nipe namba yake. Na akanipa namba yake, nilimpigia. Makenzie, uko wapi? Akasema, nabii wa Bwana. Sasa hapo akawa ananisikia mimi corona nimesimamishana nayo. Zinapigwa kifo hiki hapa. Mimi niko nimeing'ang'ania, lakini hautatutawala kiwepesi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua mimi nitakuwa salama. Watu wa Kariakoo walikuwa kile ikitoka clip wanasema huyu mtoto huyu, kwa sababu Kariakoo sio kama nifahamu wengi, wafanya biashara wengi, huyu mtu huyu majeshini walikuwa wanasema huyu mtu huyu. Kwa hiyo ilikuwa kila taifa linalosikia Kiswahili lilikuwa inajua kuna jogoo anawika Tanzania.
Nikamwambia Makenzi, achana kabisa na ufahamu huo, koma mjini, koma. Nuru ina nguvu kuliko giza. Jaribu kuliamini neno hilo, sukuma hiyo giza iende mbali. Kama ni kufa, kufa kiume mjini, lakini sio hayo, huko utadhalilika. Yaani nakuhakikishia, mwisho mwisho wa hiyo toa uliofanya hiyo, wa hayo maisha uliochagua hayo, utakuwa wa aibu. Mimi nakuagiza rudi kanisani. Niliongea hata jana mpaka hapa watu wake anaweza kaa nisikia akamfikishia hiki kipande. Makenzi mimi hakunidharau na msimamo wote alionao hakunidharau. Akaniambia, mchungaji, hilo nitalifanyia kazi. Nikasema achana kabisa na masuala ya ndoto, umeonyeshwa Mungu amesema anakuja sio wiki gani, si aji. Nikamwambia haya, wewe achana nayo hayo, wewe fahamu mimi nayeongea hapa ni nyani mzee. Yaani mimi yote hayo ya Bwana amenifunulia, ameniambia, amenionyesha, nilishayajua. Nilishajua uhuni wazungu walipitishia wapi mpaka tukaanza kuyaamini hayo. Yana uwezo kiasi gani kumchafua mtu na kumvuruga na kumuua kwa namna ya kipumbavu sana. Hayo yajua, achana nayo hayo. Sema, mtumishi wa Mungu, nimekuelewa, nitafanyia kazi. Mimi baada ya pale, hiyo ni 2020. Sikuendelea kufuatilia. Ndio nakuta juzi yuko na mandevu, yuko polisi, watu wamekufa, naambia Yesu anarudi. Mimi nikamwambia sema, wewe niamini, mimi mwenyewe niko kwenye trouble, ila ndani ya miezi 2 harudi. Harudi hicho unachoita unyakuo. Na vijua hivi Biblia ukisoma kwa akili yako kabisa hii, hautafikiria unyakuo hivyo walivyokuambia wa EAGT na TAG. Hii Biblia hii kuna vitu vingi ambavyo ilikuwa lazima vitimie. Vingi. Hilo andiko nililokusomea, watu wataenda kuomba waabudu Mungu wa hilo taifa wao watu. Wakati utafika mtu hatamfundisha mtu kwamba mjue Bwana. Mizeituni miwili. Mimi niwaambia lazima dunia ije ipite kwenye kipindi cha kuongozwa kwa mkono wa chuma, ambapo kuwa mwema hata kama kwa unafiki itakuwa lazima. Ndipo uje ule mwisho. Na hilo na Biblia, yani likishindikana kwangu nyie wengine, utapita na utakuja kuwa wewe hata bila kutaka. Kikubwa wewe amini katika asili ya mtu kwamba ndivyo kinavyotakiwa kuwa. Yaani yule mtu ambaye alikuwa kwa sura na mfano wa Mungu, hakuna aliyekuwa bora kati ya wale watu wawili na wengi walioendelea kuwepo mwanzo. Basi amini hiyo kitu lazima itapitapo kwanza duniani, lazima itapitapo ndipo ule mwisho utakuja. Acha mwisho wa EAGT na Assemblies, acha vingi. Mungu alikuwa anasema watu wawili watakuwa na saba wanatembea, alikuwa anataka mfikirie kirahisi sana, anataka kifanyike nini. Katika Wathesalonike anasema nini? Hammo gizani hata siku ile wapate kama mwivi. Wathesalonike 5, soma. Nisome wa kwanza 5 mstari wa 4.
Mstari tu wa kwanza.
Wathesalonike sura ya 5, wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza.
Ndio.
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Ndio. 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 Inakuja kama mwivi ajavyo Ehe.
usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Ninyi ndugu, hamumo gizani, Unasikia?
Ndio, ndio.
Ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
gizani,
Itakuwa mwivi kwa watu ambao uovu ni fasheni, lakini kwa mtu ambaye haki ni fasheni, yaani utakuwa unajua tu moja jumlisha moja kinachoenda kutokea kile, kulingana na hali hii, jambo hili limefanyika hapa, hili limefanyika hapa, linaloenda kufanyika hiyo. Ndio maana Elia saa ya kuondoka anasema, wajua bwana wako ataondolewa. Lile ndio kanisa lile. Nasikia? Lile ndio kanisa lile. Kanisa ni hilo, kanisa sio haya maisha mengine tu, mengine haya yapo kutufanya tuamke sasa tuwe kanisa. Sio njia ya kwenda kwa Mungu, njia zingine zote. Yaani tunakuwa tuna mpango tu mzuri kulingana na hili. Elisha, hebu omba lolote. Omba lolote. Nami nitakufanyia. Nguvu yako na roho yako maradufu. Sema du, naomba jambo gumu sana. Lakini sasa ukiniona nikiondoka umepata. Kuondoka naondoka. Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ndio kanisa lile. Kanisa halitakwenda kwa namna fulani ya kujificha ficha. Hamna. Hamna. Mimi niwaambie, tusimwabudu Mungu, tusiamini kwa Mungu, tusiabudu Mungu ambaye tunapambana sana, tunapambana sana kumwamini, tunapambana sana kuvumilia. Iko siku tutapumzika, iko siku tutafutwa machozi, iko siku. Hamna. Hamna. Kabisa kabisa, maana ya kuabudu na kujua humu ilikuwa tuwe watu ambao ni vigumu kuja kulia. Ni vigumu kuja kulia kwa sababu ya maumivu ya aina yoyote. Kwa nini tunalia huku? Tunalia ili Mungu, nikwambia mateso ni ya kupeleka ulipotakiwa kuwa. Mungu anajua pengine hii ndio njia ya sisi kujua, anaweza kutulinda na sumu ila tusiwe tunaishi na sumu. Kwa sababu Mungu vitu vya maarifa ya kawaida anatakiwa vidhibitiwe kwa maarifa ya kawaida. Vile vya sirini ndo avishughulike yeye kule sirini, lakini sio wanawatenda kwa sumu za kawaida. Ni mnaomba
Apigane mwenyewe.
Wanaweka mitego ya kawaida ambayo ukimfumania tu wewe acha hivi, tayari wewe umepona. Hivi vitu vingine vinatukuta ili Mungu atuamshe. Atuamshe, lakini nakuhakikishia kuokoka sio njia ya kulia mpaka unakufa. Sio njia ya kuumia mpaka unakufa. Kuokoka ni njia ya kupata raha siku zote, na hiyo raha na furaha hakuna anayeweza kuondoa. Hicho kitu katika kuabudu kwetu tukitazame kwamba ndicho tunachohangaika nacho. Na vibaka wote hawa vibaka wanaojijua wanaweza kufanya lolote, wale wanafahamu tunaabudu Mungu ambaye hata hajawahi kutaka sisi tuumie, na hata taka mtu yoyote atuumize na aseme ni sehemu ya ulokole wenu. Hapana. Mungu abariki sana, tutaendelea kesho.
Na mniwie radhi jana